Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uwezo, afya pamoja na kuweza kufikishiana khawasi mbalimbali za Qur'ani, tarasimu, mitishamba na masuala mengine tofauti tofauti. Leo tuzungumze kidogo kuhusiana na miujiza ama maajabu yaliyokuwepo katika Surati Yasini, lakini mimi nitakusudia kufundisha jinsi gani unaweza ukalinda eneo lako, tunamaanisha labda shamba, ama masuala tofauti mazito. Unashafahamu? Kuna mtu unawezekana ukawa unalima lakini unashangaa wenzako wanavuna hapa vizuri, wewe hamna. Ama wewe unafuga, wenzako hapa wanapata mazao vizuri, labda mbuzi wao wanapatikana wazuri, ng'ombe wao wanapatikana wazuri, lakini vile vile inawezekana labda kwenye mifugo wenzako wanashamiri, wanapata vitokuu, wanapata vijukuu, lakini bado kwa upande wako hali ngumu. So hata masuala haya ya biashara unawezekana unaanzisha sawa na wenzio, lakini wenzako unaona siku mbili siku tatu mambo yanaenda vizuri. Sasa nini ndio cha kufanya? Kuna njia hapo katika Surati Yasini. Hiyo njia ni mujarabu, mujarabu, mujarabu shadida. Unaweza ukaipeleka shambani, ukaipeleka kwenye mifugo, ukaipeleka kwenye madini, sehemu yoyote katika machumo yako, Allah atakufanyia wepesi. Sababu ndani yake kuna mvuto, ndani yake kuna funguo, lakini ndani yake kuna kinga vile vile. So sawa, nini cha kufanya? Chukua karatasi, andika Surati na Shiraha, alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka mpaka mwisho. Ukishaandika utaandika mara 7. Khawasi nyingi zinasema uandike mara 7. Alafu kisha usome Surati Yasini. Sawa sawa. Utaisoma vipi Surati Yasini? Namna ya kuisoma, utaisoma Surati Yasini. Sawa. Namna gani utaisoma? Kumbuka wakati huo unaisoma, yani umeshaandika Surati na Shiraha mara 7, ushaweka kwenye ndoo ya maji ama ushaweka kwenye sufuria safi ama kwenye beseni nzuri. Hapo sasa uje uisome Surati Yasini mara 7. Lakini usomaji wake unasoma mara hii, ushasoma zote 7. Yani unasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anul Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzil azizur rahim, litunzira kama ma unzila abam fahum khafirun. Unakuja mpaka ukifika labda fi imamu mubin, unakuja kwanza tena Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukifika mubini ya pili unakuja kwanza tena Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukifika mubini ya tatu unakuja tena kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukifika mubini ya nne unakuja tena hivyo hivyo. Una maana ukisoma mubini zote 7 utakuwa umeshasoma Yasini mara 7. Ukishamaliza hapo usome salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim mara 313. Nisikilize vizuri, na kama hujaelewa bora uniulize, hata unipigie na simu hata mara 100, usichoke. Ukishasoma hiyo salamu qawlan min rabbir rahim, sura aya 58 hiyo ipo katika sura Yasin. Utasoma mara 313. Kinachosomewa nini? Kinasomewa yale maji ambayo yalikupo Surati na Shiraha kombe. Baada ya pale utachukua maji ya marashi utaweka katika ile kombe lako, utachukua karafumaiti kidogo utaweka, utachukua batinuksi utaweka kidogo mule. Kwa wale ambao watakuwepo sehemu yenye maziwa, unaweza kuweka maziwa. Kama hamna haibatiliki wala haina shida. So sawa, utaweka dawa hii wagonjwa hata kama milioni 6 unaweza ukawagaia, ukachukua kidogo na ambaye achukue na maji unaweka, ila kabla hajaoga yeye mwenyewe ajitilie nia. Lakini kama unampa tu mgonjwa mmoja, basi unaweza kumwambia tu, au unaweza kumwekea nia kabisa, ya Rabbi, nasoma dua hii kwa ajili ya Aba Halima binti Osmani, apate hivi apate hivi mpaka mwisho, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Haoge hii dawa, wallahi suma wallahi. Kama anakwenda kwenye masuala ya kilimo, utashangaa kilimo chake kinaenda vizuri. Kama anakwenda katika masuala ya mifugo, mifugo yake itakwenda vizuri. Kama anakwenda katika masuala mengine tofauti tofauti, atakwenda. Hii ni miujiza ya Surati Yasin. Lakini natoa kinga kwa wale ambao watakuwa na mashamba yao. Unatakiwa uandike Bismillahirrahmanirrahim mara 101 tu. Khawasi nyingi wanachuoni wengi wanasema waandike tu hivyo hivyo, acha. Lakini kama utaisomea Yasini 7 sawa sawa, ni kinga moja ya ajabu sana. Ukaweka nia yako yoyote, kisha unaenda kuzika tu katikati ya eneo lile ya shamba lako, Basi Allah atafanya wepesi, mazao yako atakuja vizuri na mambo mengine yatakwenda pasi na shaka yote. Ulikuwa nayo mimi Mwalimu Libuka na hii ni NADUA Online TV. Usikose kusubscribe NADUA Online TV. Upo na mimi Mwalimu Libuka na hii ni NADUA Online TV. Usisahau kusubscribe, kujiunga katika group langu la WhatsApp. Tutuma tu neno niunge kwa namba zangu za simu hizi ambazo ni +25565595594. So sawa. Ukijiunga na imani utaenda kujifundisha masuala mengi. Grupu lina walimu wengi na mashehe tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini usikose vitabu vyangu pale Mbagala Zakhem kwa 150,000 utapata vitabu 8 kama hofa. Mengi mazito yaliyojificha, masuala mengi makubwa utakwenda kujifundisha ndani ya hivi vitabu. Na hii elimu ambayo naifundisha hapa, wala usiseme ah, mimi sina matatizo, nimeona pale somo zuri. Fanya, nimekufundisha ufanye. Hata mimi ninachokisema kwako wewe hapa nilifundishwa, nikafanya, nikawasaidia watu, lakini na leo nimeona na wewe niweze kukuelimisha. Afa minkum. Ndugu zangu, msipate tabu. Elimu nyingi ambazo zipo kwenye vitabu mbalimbali na masuala tofauti. So sawa, kwa wale ambao wataweza kufanikiwa kuja Mbagala Zakhem waje, ambao watafanikiwa kutumia kwenye mabasi, wengine watafanikiwa kwa njia ya PDF, kwa njia aina yoyote unaweza kupata hizi elimu duniani kokote ukiwepo. Ukiweza tu kuniona ujue umeweza kufanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nawatakia masomo mema, lakini kuna vitabu vingi sana sasa hivi tutakwenda kuvizindua vyenye elimu tofauti, masuala ya madini, masuala ya majini, masuala tofauti, masuala mazito yatakwenda kufundishwa na hapa. Kuna kitabu ambacho kina masuala ya funguo za ajabu na maradhi. Tunasemaga si kila maradhi yanafunguliwa na kila funguo. So, sio kila shida, sio kila kifungo. Na uchawi uko hivyo hivyo, kifungo hichi kinafungua hivi, uchawi huu unafunguliwa na hivi mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna vitabu hivyo vya funguo, vitabu vya masuala mazito, masuala ya tiba, masuala ya nini tofauti tofauti kwa wake Mwenyezi Mungu. Niwatakieni masomo mema. Kama una swali, una ushauri, namba zangu za simu unazoziona hapo, unaweza ukanipigia ama ukanitumia message WhatsApp na sehemu nyingine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tutapata nafasi, tutajibiana tu, wala usiwe na shida. Lakini kwa ndugu zangu ambao wale ambao wapo mbali zaidi, basi unaweza mkanitafuta tukaelekezana jinsi gani kama una changamoto tofauti, lakini unaweza ukahitaji jambo kama hivi, ila mimi nimezungumza hapa kwa njia ya Qur'an. Iko njia za taratibu, iko njia za miti, kwa hiyo usikose kuniambia, naweza nikakuelekeza jinsi gani unaweza ukafanya na ukafanikiwa pasi na shaka yote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.